Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza kabisa na mimi niungane na baadhi ya wabunge wenzangu kuwapa pongezi Waziri wa Maji mzee wangu Injinia Kamwene pamoja na kaka yangu Aweso. Kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni, watu hawa wanajitahidi kujituma regardless ya changamoto ambazo zipo za kifedha katika wizara yao. Lakini pia nimpongeze Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Mkumbo, Profesa Kitila, kaka yangu huyu kwa kweli hongera sana brother, tunaona kuna mabadiliko yanaonekana na unatuwakilisha vizuri watu wa Singida pia kwenye wizara hii. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaungana na wabunge wenzangu kuishauri serikali, na hapa naomba tuelewane. Mheshimiwa Waziri wa Fedha ninajua yuko hapa. Sisi tunapozungumza kama wabunge tunazungumza kwa niaba ya wananchi walipa kodi wa hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge tumesema tunahitaji shilingi 50 ziingizwe kwenye petroli na diesel kwa ajili ya kuwasaidia wapiga kura wetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuishii kuagiza fedha hizi ziingizwe, na tunatoa rai, fedha hizi zikiingizwa Wizara ya Fedha tunawataka sisi kama wabunge fedha hizi ziende wizarani zikatatue kero ya changamoto ya maji kwa wananchi wetu. Itakuwa ni jambo la aibu kama tutawapa wananchi wa Tanzania badeni hii, fedha hizi ziingie zikatumike katika mipango ambayo bunge hili halikuwa limependekeza. Lakini mheshimiwa, ninajua Mheshimiwa Waziri wa Maji, mimi ninajua unyenyekevu wako mzee wangu, na Waziri wa Fedha mama yangu Kijaji, wewe ulikuwa mwalimu wangu. Huyu mzee mkimpa fedha, mimi nina imani kwa jinsi ninavyomjua huyu mzee, tatizo na changamoto za maji mnyonge mnyongeni.
Mwadresi kama Mheshimiwa Waziri au mbunge.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Wizara ya Fedha tunachowaomba, hizi shilingi 50 50 tunaomba ziende Wizara ya Maji wakafanye kazi. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza habari ya kuna watu wengine wanakuja wanachangia kuhusiana na mradi wa Stiegler's. Mimi nataka niwaambie ilani ya tano kipindi cha nyuma, kama kwa watu mnasoma historia, hasa nyinyi, acha sisi watu wa Chama cha Mapinduzi, mradi wa Stiegler's umekuwepo kwenye ilani ya tano enzi za Mwalimu Nyerere, la kwanza. Lakini la pili, ndugu zangu, tuache kushikiwa akili na wazungu. Miradi yote ambayo taifa inajua italeta tija, wazungu wanakuja wanaleta oh, environmental problem. Achaneni na haya mambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunachotaka bwawa la Kidunda lijengwe, mradi huu wa Stiegler's Gorge ukatekelezwe, na tunachokisema kinachotakiwa serikali, chukueni maamuzi magumu, kafanyeni serious land conservation. Kuna mambo yataumiza watu, lakini fanyeni kwa maslahi ya vizazi vinavyokuja, kwa maslahi ya hili taifa. Haiwezekani leo tuogope kutekeleza mradi kwa sababu tu kuna watu wanapiga kelele kwa maslahi ya wazungu. Tuache wazungu wawili watatu wakavae bukta wapige picha, tuache kutekeleza mradi wa nchi kwa maslahi ya nchi. Megawati 2400 zitaweza kukab problem ya umeme ambayo nchi tumekuwa nayo toka uhuru. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na serikali, kama rais wetu alivyosimamia, sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunawakilisha watu wengi humu ndani, nendeni mkatekeleze mradi wa Stiegler's Gorge kwa maslahi ya taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hata maresearcher wanavyosema, angalia gharama za uzalishaji umeme kwa kutumia mambo ya thermal technology, angalia mambo ya gesi, angalia mambo ya wave za bahari, angalia mambo ya nyuklia. Gharama ya uzalishaji umeme kwa njia ya maji ni ndogo. Wazungu wanajua. Hapa tunazungumzia tunajenga treni ya umeme, itakwenda kuendeshwa na umeme upi? Kwa hiyo tuwe wajanja, hasa nyinyi watu wa serikali, simameni imara kuhakikisha ya kwamba kile mnachokidream sisi tunawaunga mkono, tekelezeni kwa maslahi ya wapiga kura wa hii jamhuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu nataka nilizungumze. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba mzee wangu, kuna wabunge wamechangia na mimi naunga mkono. Profesa Kitila Mkumbo kaka yangu, Unda tume ukachunguze. Kuna miradi hapa ya maji imefanyika, mfano mmoja ni kwangu. Kuna miradi ya maji imefanyika, imetumia billions of shillings za walipa kodi, haifanyi kazi. Nenda pale kwangu, kuna kijiji kinaitwa Nkoire, zaidi ya milioni 200 zimekwenda. Jana nimetoka kufanya mkutano jimboni kwa wapiga kura, mradi haufanyi kazi, watu wamepiga pesa. Haya mambo hayawezekani. Hatuwezi kuruhusu taifa letu fedha za walipa kodi zinatumika, watu wanakwenda wanafanya miradi ambayo haina tija. At the end of the day miradi unakwenda maji hayatoki. Nimekuwa mkuu wa wilaya ya Igunga pale, kuna mradi ulitekelezwa kutoka Igunga kwenda mpaka kule Isakamaliwa. DP zote nimeondoka nikiwa kama DC pale, DP zote hakuna center hata moja inatoa maji. Watu wamerelax wizarani as if nothing has happened. Pesa za walipa kodi zimekwenda. Haya mambo kama kweli tunataka kumsaidia rais na kuwasaidia wapiga kura na kwa maslahi ya chama chetu tuendelee kutawala na kushika dola, lazima tutende haki na kuhakikisha kwamba tunapelekea watu wetu maji. Jambo la nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, ulikuja jimboni kwangu. Ninakushukuru sana mzee wangu. Ulikuja jimboni kwangu ukazindua mradi wa maji pale Sepuka na ulituahidi, na najua kwa sababu Profesa Kitila Mkumbo uko hapa. Mheshimiwa Waziri alituahidi kutuchimbia visima vingine 9 katika maeneo yafuatayo: Mayaha, Misake, Iseke, Mpetu, Kaugeri, Ufana, Puma na Mpugizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba kwa heshima na taadhima, na unajua sasa Kitila Mkumbo hapa na wewe naye ni homeboy, hebu basi bwana fanya mambo yako huku kwa maslahi ya wananchi na wapiga kura wa jimbo la Singida Magharibi. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba utakapokuwa unamaliza majumuisho ya wizara yako, ninaomba uje na kauli ya kuhakikishia watu wa jimbo la Singida Magharibi kwamba kero za maji, kwa mfano kuna maeneo mzee wangu niliyasema, kuna watu wanabeba ndoo za maji kutoka kata ya kijiji cha Mlandala.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba Mheshimiwa Mkumbo ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji kwa taifa zima.
Taarifa.
Basi bwana, kwa heshima, kwa sababu huyu mbunge pia ninamheshimu, basi lakini kwani hujui kwamba Kitila Mkumbo ni mwenyeji wa Singida? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeipokea taarifa yake kaka yangu huyu. Naomba niendelee kumalizia mchango wangu. Mimi ninatambua kama huyu bwana ni katibu mkuu wa nchi nzima, lakini kwani wakati mwingine wewe kubali tu bwana, huyu ni wa kwetu pia Singida kule bwana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kumalizia kwa kusema serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mimi nataka nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri. Mimi nimekuwa kwenye kijiji nilichozaliwa mpaka nimefikisha umri wa kuwa mbunge, sijawahi kuona miradi mikubwa ya maji ikitekelezeka kama kipindi hiki. Hapa ninapozungumza, Waziri, umeleta fedha milioni 300 tumechimba maji Mtunduru, milioni 300 tumechimba maji Irisia, milioni 81 tumechimba maji Mwaru, milioni 210 tumesambaza maji Sepuka, milioni 81 tumesambaza maji Nkoire. Japokuwa mradi huu nimesema ni mradi una matatizo, lakini kwa juhudi kabisa, Mheshimiwa Waziri, nataka nikupongeze wewe na naibu wako, asanteni sana. Njooni tena tuendelee kutatua changamoto za maji kwenye jimbo langu. Mungu awabariki, endeleeni kuisimamia na kuitekeleza ilani ya chama changu ili CCM tuendelee kushika dola na tuendelee kuwatumikia wananchi wa hii jamhuri na walipa kodi wa nchi. Asante sana, ninaunga mkono hoja 100%
Asante.